Katika mazungumzo niliyozungumza mchana, nilizungumza sana kuhusu Syria na kile ambacho wanakitarajia, halafu nikagusia kidogo kuhusu Misri, sikwenda deep. Yaani swala la Misri nililigusa, lakini sikwenda deep sana kuwaeleza hasa kilichopo. Sasa nitazungumza kwa kina kuhusu wasiwasi wa serikali ya Misri ya Al-Sisi kwa kile kilichotokea Syria. Ukweli kuwa hali ya Misri sio nzuri. Misri naweza kusema Wamisri wamekuwa ni watu ambao wanaweza kusema kuwa hawana bahati. Labda unaweza kusema kuwa ni hawana bahati, yani kuwa vile. Lakini hii bado inaweza ikatoka kuwa kwa sababu kuna kile ambacho kilitoka magharibi kikapestiwa kwenye nchi nyingi ambao kinafahamika kama uhuru na demokrasia. Hiki hakikufanya kazi kabisa kwa nchi za Kiarabu. Ndio maana hakuna nchi ya Kiarabu utainyoshea mkono useme kuwa hii hapa nchi ina demokrasia. Hakuna. Ndio maana wakati mwingine eti wanatoa mfano wanakuambia nchi pekee yenye demokrasia Mashariki ya Kati ni Israeli. Demokrasia ambayo haiheshimu haki sio demokrasia. Demokrasia inaakisi vitu vyote. Yaani asili ya demokrasia iakisi kila kitu. Yaani imtendee haki hata sisimizi anayepita chini. Hiyo tumaanishe kuwa hii ni demokrasia. Hauwezi ukasema kuwa wewe una demokrasia lakini demokrasia yako inachagua. Katika nchi yenye demokrasia kubwa kuna sheria zinafanya kazi tofauti. Maanake kuna sheria inamuhusu Myahudi na sheria inamuhusu ambaye sio Myahudi. Yaani katika nchi yenye demokrasia kuna sheria zinafanya kazi tofauti. Yaani watu wanahukumiwa kutokana na asili yao. Katika nchi yenye demokrasia kubwa watu wananyimwa kazi kutokana na asili yao, au watu wanalipwa kutokana na asili yao. Katika nchi yenye demokrasia kubwa kuna watu wanazuiliwa kupita mitaa fulani, haupiti. Ndani ya nchi yenye demokrasia kubwa askari anaweza kuamua tu kwenda kwenye nyumba yoyote ya Mpalestina na akamtoa, akafanya picnic na watu wake wakakaa mpaka watavyochoka wenyewe. Katika nchi yenye demokrasia askari anaweza kamuua raia yoyote wa Kiarabu bila kufikishwa mahakamani na bila kuhukumiwa. Katika nchi yenye demokrasia askari wa magereza wanaweza wakabaka hadi wafungwa na bado wakatetewa na bado wa sheria zao zikawalinda kwa nafasi yoyote. Tafsiri ya demokrasia iko wapi? Katika nchi yenye demokrasia, jeshi linaweza likaamua kuchukua tu eneo la nchi nyingine likaamua kukaa kwa sababu sisi tuna nguvu. Hiyo tafsiri ya demokrasia inakuwa iko wapi? Hakuna tafsiri ya demokrasia. Kwa hiyo mimi naifuta rasmi ile kusema kuwa Israel ndio nchi pekee yenye demokrasia Mashariki ya Kati. Mimi naondoa. Demokrasia ni tafsiri. Mara nyingi nimeizungumza, demokrasia ni tafsiri ya watu wanavyoitafsiri. Kama Marekani wanatafsiri demokrasia yao na uhuru wa kuchaguana na watu wengi hawaamui kuhusu rais, tafsiri ya demokrasia tunaipelekaje kuwa huu ndio uhuru? Kuna nchi rais anachaguliwa na bunge, tafsiri ya demokrasia. Yaani bunge ndio linaamua, linamchagua rais, halafu nyewe wengine mnapiga kura mnachagua bunge na vitu kama hivyo. Hizo inakuwa ni, kwa hiyo na wao ni tafsiri. Tafsiri ya demokrasia nitakwambia mfano. Mfano nchi kama Denmark. Denmark kwenye ile tafsiri ya uhuru, yani tafsiri ya uhuru umechora mstari kuwa lazima uwe na mpaka. Huu uhuru unakwenda mpaka hapa, kuwa haiwezekani. Yani ukifika sehemu unakuwa umechora mstari. Hizi ni nchi za Nordic au ni nchi za Scandinavian. Nakupa mfano tu wa nchi za hizo hizo za Scandinavian na zote zinavyoweza kutafsiri demokrasia. Mfano Sweden. Kwa nini Sweden walikuwa na ugomvi mkubwa na Uturuki? Na hata Sweden alipotaka kujiunga na NATO Uturuki akazuia sana, kwa sababu katika nchi za Scandinavia Sweden ndio nchi ambayo iliongoza kwa watu kuchoma vitabu vya dini. Yaani hasa vitabu vya Korani vimechomwa sana Sweden, hasa nje ya ubalozi wa Uturuki. Na tafsiri ya Sweden kuwa, yani mtu anataka kuchoma kitabu cha dini kama Korani, anaenda anatoa taarifa polisi, kesho muda fulani nitaenda kuchoma Korani. Wale polisi wanampa ulinzi, anaenda kuchoma, anaruhusiwa kuchoma. Wewe utaenda kukabiliana naye wakati anachoma, wewe umefanya fujo, wewe ndio utayekamatwa, sio yule aliyefanya tukio la kuudhi na kukera hisia za watu. No, yule uhuru ule ni uhuru, lakini huu sio uhuru wa kumzuia wewe. Hiyo tafsiri ambayo iko Sweden. Denmark wanakataa, wanasema no, huwezi kugusa vitabu vya watu au vitabu vya dini au kugusa hisia za kidini halafu tutafsiri kuwa hilo ni uhuru ambao unaakisi demokrasia. Haiwezekani, huo hakuna tafsiri hiyo. Kwa hiyo Demokrasia ni tafsiri. Ni tafsiri tu ya watu inakuwaje. Kila watu wanavyoona demokrasia yao wanaweza kuipeleka kwa njia fulani, hii wakaona ndio demokrasia halisi. Sasa nchi za Kiarabu kwa tafsiri ya demokrasia nyingi zinagoma kuwa hamna hata hizo ambazo tunazoziona kuwa ukuseme tafsiri iwe vipi. Kwa hiyo unaweza kubaki kuwa Middle East yote hakuna demokrasia. Uturuki walifanya uchaguzi mwaka jana. Uturuki walifanya uchaguzi wa rais mwaka jana, tena walifanya mara mbili, kwa sababu awamu ya kwanza walienda hawakumaliza, yani mshindi hakupatikana wa wazi. Mshindi wa wazi hakupatikana wakati Uturuki walifanya uchaguzi. Ilikuwa ni mwezi wa 5 wakati Erdogan alipogombea pamoja na Kemal Kılıçdaroğlu ambaye waligombea, walirudi mara mbili kwa sababu mara ya kwanza hakuna mtu aliyefika juu ya 50. Sasa Uturuki ambayo inatafsiriwa kuwa ni nchi ambayo haina kabisa demokrasia, kuwa Erdogan anakandamiza watu ndani ya Uturuki. Turnout ya uchaguzi, turnout ni ile watu wanaojitokeza, yani idadi ya watu wanaojitokeza. Unajua idadi ya watu kujitokeza kufanya uchaguzi ni kipimo cha watu wanaikubali vipi demokrasia. Yani kama watu wanaamini kuhusu mifumo inafanya kazi kweli kweli, iko huru, ndio wanapojitokeza. Kadri watu wanavyoona kwa mifumo yenyewe imetegwa kimtego tu, wala unampigia kura mwingine, kura inahamia kwa mwingine, hawatoki. Kwa hiyo ile inaitwa turnout, yani kuwa ya watu kutoka. Mfano, raundi ya kwanza ya uchaguzi wa Uturuki ambayo ilifanyika tarehe 14 Mei, turnout ilikuwa asilimia 87. Asilimia 87 ya waliojiandikisha kupiga kura walitoka kupiga kura, asilimia 87. Raundi ya pili iliyofanyika wiki mbili baadaye, sababu ilifanyika tarehe 28, turnout ilikuwa asilimia 84. Yani kipimo asilimia 84 turnout iliyotoka ya hao, katika nchi ambayo watu hawaamini kabisa kuwa hii nchi ina uhuru. Yani watu hawakuwa hii nchi inakandamiza, tunaweza kusema kuwa hii nchi inakandamiza watu. Yani Erdogan sio mtu ambaye anaaminika kwa sababu watu wa Uturuki hawana demokrasia kwa tafsiri ya Magharibi. Yani mimi nakupa hii tafsiri ya Magharibi ambayo wanaionyesha kuwa. Sasa ni kuonyeshe tofauti na tafsiri ya demokrasia inavyokuwa. Mfano, mwaka 2022 Italia ilifanya uchaguzi. Italy ilifanya uchaguzi na yenyewe ilienda raundi mbili. Ilifanya raundi mbili Italia. Sasa angalia turnout ya Italia katika raundi ya kwanza ilikuwa na watu, yani turnout ya kwanza ilikuwa asilimia 63. Asilimia 63.85 waliojitokeza. Kwenda raundi ya pili wakajitokeza 63.81. Italia ni katika nchi inayoaminika kuwa ina uhuru mkubwa, demokrasia kubwa sana, lakini umeona waliojitokeza Italia kwenye waliojitokeza ni asilimia 63. Uturuki ambako hakuna demokrasia asilimia 80 na ngapi? 84 mpaka 87. Hiyo Italia. Italia imekwenda asilimia 63, lakini sio Italia peke yake. Ufaransa walifanya uchaguzi pia hivi karibuni. Uchaguzi wamefanya hivi karibuni katika nchi zile, nchi unaweza kusema katika nchi 10 ambazo zinaaminika zina mifumo bora na demokrasia bora. Sawa. Turnout ya kwanza katika raundi ya kwanza uchaguzi, sababu na wenyewe walienda raundi ya pili kati ya Emmanuel Macron na yule mwanamama Marine Le Pen ambaye walifanya uchaguzi. Ya kwanza ilikuwa ni asilimia 73 waliojitokeza, ya pili asilimia 71.9, karibu 72. Yani hizi nchi ambazo tunaaminishwa zina demokrasia, angalia turnout, watu yani kuwa wanaojitokeza ni wachache kuliko nchi ambayo haina kabisa demokrasia ambayo ni Uturuki, watu asilimia 87 wamejitokeza kwenda kupiga kura. Sasa turnout ni kipimo cha watu kuhusu kuamini kuhusu mifumo. Nigeria, uchaguzi wa mwaka jana ambao Tinubu alishinda, turnout ilikuwa asilimia 22. Yani waliojitokeza kwenda kupiga kura ni asilimia 22 pekee. Rais wa Nigeria alichaguliwa na watu milioni 8. Upinzani walikuwa na wagombea wawili, alikuwepo Obi, alikuwepo na Bola, acha Tinubu, alikuwepo Atiku Abubakar nadhani, yes. Wao mmoja alipata kura milioni 7, mwingine akapata kura milioni 6. Yaani upinzani ulikuwa na kura nyingi kuzidi aliyeshinda rais, kwa sababu rais alishinda milioni 8, huyu akapata 6, huyu 7. Wangeungana walikuwa wameshinda sahihi, lakini walikuwa na tamaa, basi wakapotea wote. Sasa rais wa Nigeria alichaguliwa na watu milioni 8 katika nchi yenye watu juu ya milioni 200. Yaani wa Nigeria waliomchagua rais ambaye anahudumu mpaka sasa ni watu milioni 8 katika nchi yenye watu zaidi ya milioni 200. Sio, unaelewa? Sasa nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu nini kinaendelea Misri. Misri ni nchi ambayo inamilikiwa na jeshi kwa kiwango kikubwa. Mifumo yake imesetiwa, yani uchumi wa Misri umesetiwa jeshini, na jeshi linashikilia 60% ya uchumi wa Misri. Kwa hiyo 40 wameachiwa, wengine ndio wapambane nayo. Sasa Al-Sisi anafahamu anaongoza Misri ya aina gani. Al-Sisi kwa msaada mkubwa wa Barack Obama na Netanyahu ndio waliomwangusha Mohamed Morsi. Wakati Morsi alipomchagua kuwa waziri wa ulinzi na akawa mkuu wa majeshi, mwaka mmoja wa Morsi walimhujumu vibaya sana kuhakikisha wanamuondoa, kwa sababu Morsi alikuwa ni tishio kubwa sana kwa Israeli. Wapalestina kule Gaza walikuwa wanaishi peponi wakati wa Morsi, ilikuwa ni tishio kubwa sana. Unaambiwa kujijenga kwa Hamas kwa kiwango kikubwa walijijenga ndani ya mwaka mmoja tu wa Morsi ambao alikuwa rais wa Misri, kwa sababu hakuwawekea vikwazo vyovyote na aliwapa usaidizi wa kutosha. Na ndio wanakuambia tunnel nyingi, yani zile handaki nyingi zilizojengwa Gaza zilijengwa katika mwaka ambao Mohamed Morsi alikuwa madarakani, ni mwaka 2012. Sasa tangu kudondoka utawala wa Bashar al-Assad ndani ya Misri hakujatulia, ni vikao juu ya vikao vya maafisa wa usalama. Redio na vyombo vya habari vinavyomilikiwa na serikali vinapiga propaganda tu kuwatisha raia wa Misri kuhusu kile kinachoendelea Syria. Yaani unaambiwa vyombo vya habari vya sasa vya Misri haviripoti jambo lolote zuri la Syria, vimepigwa marufuku. Wanatakiwa waripoti kila matukio mabaya tu yanayoendelea, isionyeshe kabisa kama kuna jambo lolote la maana linakuja, kwa sababu Al-Sisi kauli zake mara zote kuwa hapa sio Iraki, hapa sio Libya, tusije kuwa kama Libya, tusije kuwa kama Syria. Yani ndio kauli zake. Sishangai mwaka 2012 wakati Ben Ali ameondolewa madarakani kule Tunisia. Unajua ilianzia Tunisia ile Arab Spring ya wakati huo. Vyombo vya habari vio vinamuunga mkono Hosni Mubarak wakati huo, na vyenyewe vilikuwa vinazungumza tu kuwa Misri sio Tunisia, hatuwezi tukafanya mambo ya Tunisia, hatuwezi kuiga mambo ya Tunisia. Hofu moja ambayo anakuwa nayo Al-Sisi ni kuwa nchi ina watu wengi sana, wengi sana, na Misri iko kwenye mfereji mbaya wa anguko kubwa sana, ambalo anguko sijui nikwambie nini, ni anguko la kiuchumi. Yani wasiwasi wa Sisi, yani naweza kusema kuwa yani huenda unatokana na matatizo ya kiuchumi ambayo yanatokea Misri. Shinikizo linalomkabili ni shinikizo la kijamii ambalo sera zake sasa zinagoma. Sera, mfano nakwambia sera za Assad zilivyokuwa, zilikuwa zimeacha Wasiria 90% kwenye mstari wa umaskini, ilikuwa imewaweka. Hivi karibuni waziri wa Misri wa mshikamano wa kijamii Maya Morsi alifichua kuwa takriban familia milioni 12 za Wamisri zinaishi katika umaskini. Wastani wa raia milioni 48 hadi milioni 60 wanakabiliwa na changamoto kali za kiuchumi. Hii ndio wasiwasi wa Morsi, wa Al-Sisi kuwa hawa watu ni kama vile wameambiwa kuwa tu kaeni, yani kuwa wamelazimishwa, yani hawaridhiki na kile walicho nacho. Ndio maana wakati imedondoka Syria, wakuu wa raia wa Syria wanaoishi Misri waliitwa na wakuu wa vitengo vya usalama Misri wakaambiwa, waambieni raia wenu ni marufuku kuingia kufanya maandamano. Wakati ule Ahmed al-Sharaa aliitisha maandamano ya nchi nzima kuunga mkono, na raia walio nje ya nchi wafanye maandamano kuunga mkono. Ndani ya Misri raia wa Syria walipigwa marufuku kufanya maandamano, walivuka wakaandamana, baadhi yao 30 mpaka leo wako ndani, wanashikiliwa mpaka leo wako ndani. Wasiwasi wa Al-Sisi, wanasiasa wanaotajwa kupotea katika kipindi hiki toka amekuwa kiongozi ndani ya miaka 10 na ni kati ya 60,000 mpaka 65,000. Kuna mamia ya wanachama wa Muslim Brotherhood wamenyongwa. Wakati huu magereza 23 yalijengwa mapya kwa ajili ya kushughulika na upinzani tu unaompinga.
Al-Sisi. Sasa hofu ya Al-Sisi ni kile kinachoendelea Syria kwenda kupesti ndani ya Misri. Kwa hiyo ndio maana kuna ombwe kubwa la hivi sasa la Al-Sisi kuhakikisha kutuma maafisa wake kila sehemu kwenda kuhakikisha watu wanazungumza nini kuhusu nini. Kamata kamata iko ya hali ya juu. Je, kuna upinzani wowote unatokea? Kwa sababu kuna fununu nyingi, na alilizungumza Al-Sisi juzi kuwa kuna watu wamepanga, hakutaja ni watu gani. Anasema kuna watu wamepanga baada ya kufanya mapinduzi yao walioyafanya kule, wameyakamilisha kule mapinduzi kule Syria, wanataka kuhamia Misri. Kwa hiyo Wamisri msichukue hilo, kuwa msipokee silaha wala vikundi vya silaha visipokee lolote, achaneni na hilo. Nina mashaka kama kuna ndoa ya Misri na Israel kama iko mashakani, kwa sababu kama kina nani walipanga hili litokee lije huku, ni nani walipanga? Maanake waliopanga kumpindua Assad ni Israel, Marekani na Uturuki na Ukraini. Kwa hiyo katika hawa wanne ambao ni washirika wake, kuna wapo ambao wanapanga kwenda kuipindua serikali ya Al-Sisi. Ndio tuamini hayo maneno, kwa sababu Al-Sisi hajataja kuwa ni nani ambao wanashughulika na hilo au kina nani wamekusudia kwenda kuipindua serikali yake. Sasa nani anayepanga kwenda kupindua? Kwa hiyo kuna hofu kubwa imeenea ndani ya Misri kwa kile kinachoendelea ndani ya Syria, na ndio maana nimekuwa nikiwasisitiza na kuambia kuwa kutakuwa na hujuma kubwa ya serikali mpya ya Syria kutoka nje katika serikali fulani zilizopo pale za Kiarabu, zitakuwa zinafanya hujuma kubwa sana kuhakikisha kuwa hili haliwezi likatimia. Haliwezi likatimia la serikali kuwepo, haliwezi likatimia kwa utulivu wa Syria, kwa sababu hauakisi wala hauleti raha yoyote kwa watawala wa pembeni ambao kuwa kwa sasa hivi ukitazama kwa Mashariki ya Kati, mtawala gani anayefuata hivi sasa ambaye raia wake hawaridhiki? Ni Misri. Ni Misri. Raia hawaridhishwi na kile kinachoendelea, ni Misri. Kwa hiyo Al-Sisi na wakuu wake wa vitengo hivi sasa ni kama wamekaa kwenye kuti kavu ambalo wanalazimisha sasa kile wanachokitaka wao kiwe. Kamata kamata, fuatilia. Hapo hali kadhalika kwa Misri, kwa maisha ya kawaida. Unajua Wamisri wanaishi kwenye mbinyo mkali kuzidi hata uliokuwepo wa Hosni Mubarak. Hosni Mubarak was dictator, alikuwa. Lakini wanakuambia Wamisri kuwa udikteta wa Al-Sisi uko 3 times uliokuwa wa Hosni Mubarak. Huu umezidi, umevuka mstari, yani huu ni balaa. Amejenga ikulu, amejenga makazi ambayo ya serikali, makao makuu ya serikali. Cost, gharama zake ya hayo tu makazi ambayo ya serikali mapya ni 3 billion dollar. Dola bilioni 3, yani pound bilioni 150 ya Misri ndio imejenga hayo makazi mapya, wakati raia wake wana struggle kwenye umaskini wa hali ya juu ambao wanaenda kupambana nao. Misri iko kwenye umaskini kwa kiwango. Misri ina matatizo makubwa ya kiuchumi, lakini kazi ya Al-Sisi ni kujenga. Yani ina matatizo ya kwenda kuchoma. Mpaka hivi karibuni waliamua kurasmisha kuuza visiwa, wakabinafsisha visiwa vyao kwa Saudi Arabia ili walipwe fedha, kwa sababu wafadhili wakuu mfano wa serikali ya Saudi ya Misri, Saudi Arabia na Imarati ndio wanawategemea, kama vile Bashar al-Assad alivyokuwa anategemea Urusi na Iran. Hawa ndio anawategemea, hata kukija kuvurugika wanaweza kuja kumlinda. Unafahamu hawa wote wawili ni washirika wa nani? Hawa ni ndugu moja wanaotoka wanaruka kwenye yani ndege wanafanana nao huruka pamoja. Misri, Saudi Arabia, Imarati. Hawa wote ni ndege wanaoruka kwenye njia moja, kuwa watoto wa baba mmoja, ndio washirika wake wanaoendesha uchumi huu. Niliwahi kuambia kuwa before Saudi Arabia hajawa full power, Misri was full power. Ndio walikuwa wanaitwa Ummul Arab, wanalipenda hilo jina kwa Ummul Arab, mama wa Arabu, yani ilikuwa Misri. Okay, historia ya Uarabu na kila kitu inatoka inaanzia pale, na historia kubwa ya dunia inakuja pale Misri. Misri ndio alikuwa dalali wa Marekani dhidi ya Waarabu wakati huo. Aliyemuingiza Jordan na mahusiano na Israel alikuwa ni Misri, kwa sababu yeye alianza 1979. Alikuwa ni dalali anayeaminika kuwa yeye ndio anaaminika kuwa huyu ndio anaweza kucontrol Waarabu wote, lakini alipoteza baada ya Waarabu wengi kumzidi uwezo kila kitu. Leo hii Saudi Arabia ndio Mwarabu mwenye nguvu, mwenye fedha, mwenye kila kitu. Kwa hiyo hata hawa Western wakati ule Misri walikuwa wanamtegemea sana kwa masuala yote, hawamtegemei tena. Kwa hiyo yeye sasa ndio anayelamba viatu, sio wao wanamfuata tena, kwa sababu leo Ukitaka kuzungumza na nchi fulani fulani za Kiarabu unaenda Qatar. Qatar ana ushawishi mkubwa wa nchi za Kiarabu, atazungumza nao. Utaenda Saudi Arabia, hawa ndio wenye ushawishi mkubwa wa Arabu, sio tena Misri. Kwa hiyo Misri hawamtegemei tena wazungu, yani Western walishamtumia wakamdampu kuwa sasa yeye hivi sasa kazi yake ndio kulamba viatu na kufata vile wanavyotaka wao, sio yeye. Wakati walikuwa wanajua tu tukiwahitaji hawa lazima tupitie kwa Misri. No, hayupo tena kwenye hiyo listi, kwa sababu ni nchi ambayo tayari uchumi wake umekuwa tegemezi kwa kiwango kikubwa sana. Wawekezaji wake ni hao hao Imarati, Saudi Arabia, Marekani wanampa fedha na nchi zingine ndio wanaomsaidia yani kunyanyua uchumi wake ubaki kusimama, kwa sababu uchumi wa Misri uko kwenye hatihati, yani uko kwenye engo mbaya. Kwa hiyo nimetaka kulichambua hili deeply sana kwa ndani, nikwambie hali inaendelea Misri. Kama tunaweza kusikia machafuko mapya ya Mashariki ya Kati yanaweza kuibuka kwa baadhi ya mapinduzi yanaweza kutokea kwenye baadhi ya nchi, basi inaweza ikawa ni Misri, inaweza kufuata ikawa ni Misri kwa hali ilivyo.